Mapendekezo ya kubadilisha katiba ya BBI ya Punguza Mizigo yamekosolewa na baadhi ya viongozi wanawake wakisema hawataunga mkono mapendekezo yanayolenga kunufaisha viongozi wachache. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau amesema mapendekezo ya BBI itagawanya Wakenya zaidi kwa kuwatengea viongozi kutoka jamii fulani nyadhifa kubwa serikalini. Naye mwakilishi wa kike kaunti ya Taita Taveta Lydiah Haika ameshauri wanawake kuunga mkono mabadiliko yatakayochunga maslahi yao.
Yale yote ambayo inafanyika hapa kwetu, tumesikia maneno mingi na watu wanaongea, kuna referendum inaongele, watu wanaongea maneno ya referendum, watu wanaongea sijui nini sijui nini, lakini sisi tunasema ile referendum ambayo tunataka ni ile referendum italete maendeleo hapa mashinani, lakini si referendum ya kuongeza viti. Na sisi tunasema hawa watu wote wamekuja, kuna hii Punguza Mizigo, kuna hii BBI, sijui nini sijui nini, wakuje kwetu sisi watuambie ni nini hiyo wanasema, kwa sababu kuna vitu ambazo tutakataa.
Kama tutaenda kubadilisha katiba kwa ajili ya watu kadhaa ama kutaka vitu kadhaa ama viti ama kutaka ufahari fulani, basi hilo hatutalikubali, sikubaliani nalo. Kina mama lazima tuwe tumeangaliwa vizuri na hiyo katiba mpya ambayo tutakuwa, hayo mabadiliko ambayo yatakuwa pale.